Maisha ni nyumba. Hii ni kauli iliyozoeleka na wengi, ikiwa na maana ya kudhihirisha umuhimu wa kumiliki nyumba, ikiwa ni sehemu ya kukidhi mahitaji ya msingi ya binadamu. Katika hali ya kawaida, bado haijawekwa bayana umri sahihi wa mtu kuanza kumiliki nyumba, lakini mtu akifika umri fulani huanza kuwaza kumiliki nyumba ili kupata sehemu sahihi ya kuishi na kuanzisha familia. Wapo wanaopanga, lakini wengine huchukua hatua ya kujenga nyumba zao wenyewe kulingana na uwezo wa kifedha. Hata hivyo, kutokana na maendeleo ya teknolojia, fursa ya kumiliki nyumba kwa gharama nafuu na kwa haraka imefunguliwa. Ni nyumba zinazojengwa kwa mabaki ya mbao bila kuathiri mazingira, huku zikiokoa gharama za ujenzi. Historia ya nyumba za mbao ilianza katika karne ya 13 ambapo majengo ya kwanza yalionekana huko Bavaria, baadaye Ujerumani na Ulaya, kisha kuenea hadi ulimwengu mzima. Teknolojia hii imeingia nchini Tanzania kwa kasi na kuonekana kupendwa na baadhi ya watu, ikianzia huko visiwani Zanzibar kati ya mwaka 2016 ambapo zaidi ya asilimia 60 ya nyumba za mbao zimeuzwa visiwani humo kwa mujibu wa mtandao wa cpstanzania.com. Wawekezaji wa kigeni pamoja na wazawa tayari wamekwisha jipambanua kufanya uwekezaji huo Tanzania bara, ambapo tayari kaya zaidi ya 40,000 zimeripoti kujenga nyumba zao kwa mabaki ya mbao kwa mujibu wa matokeo ya ripoti ya sensa ya kilimo ya mwaka 2019-2020, huku zaidi ya nyumba 10,000 zikitarajiwa kujengwa kila mwaka, likiwemo ghorofa refu la kwanza duniani la mbao lenye urefu wa mita 94 kwenda juu likitarajiwa kujengwa katika jiji la Dar es Salaam. Nyumba za mbao hujengwa kwa mbao na magogo yaliyochakatwa kwa teknolojia ya kisasa kutoka kwenye miti kama vile pine, cypress, mlingoti na kadhalika. Kisha mbao hizo hupikwa kwa dawa maalum kwa ajili ya ulinzi dhidi ya wadudu na hali yoyote ya hewa. Nyumba hizo zinasemekana kudumu kwa zaidi ya miaka 100 huku zikiongoza kwa ujenzi wa gharama nafuu. Bwana Abasi Upeti na Bi Victoria Paul ni miongoni mwa wanufaika wa nyumba za mbao.
Nyumba za mbao ni nyumba ambazo naweza kusema ni tradition ambazo za asili, lakini kwa lugha nyingine tunaita classic house. Ni vitu ambavyo ubora wake ni wa kudumu, sio kwa maana toleo jipya. Ni kitu ambacho kilikuwepo miaka na miaka, na ni kitu ambacho ukikifanya kama nilivyosema, pamoja na tamaduni hii, lakini pia ni kitu ambacho kinadumu katika ubora wake.
Kwanza cha kwanza kabisa napenda culture. Yaani napenda sana culture. Kwa hicho ndio kilichonivutia. Alafu kitu kingine nilikuwa nafuatilia, nikawa nasema mbona wenzetu hawana mbao nyingi, yaani tuseme mfano wazungu hawana mbao nyingi, lakini zile zile mbao ambazo sisi huku tunazo ziko kwa wingi, wenzetu ndio wanafanyia kule kwao vitu vizuri. Kwa hiyo nikasema hebu na mimi nijaribu kutumia culture.
Lakini Bwana Zakaria Ignace na Bi Fadhila Nicodemus wanaonekana kuwa na mtazamo tofauti juu ya nyumba hizo.
Kwanza mimi kama kijana, katika mawazo yangu na malengo yangu, nimesha target nitapojenga nyumba, nitajenga nyumba ya namna gani. Sijawahi kufikiri kama nitakuja kumiliki nyumba ya mbao kutokana na changamoto zake ambazo naziona na nazisikia pia. Nyumba ya mbao ina riski nyingi sana ambazo ni changamoto ambazo zinanipelekea hata mimi kutokutamani kabisa kumiliki nyumba ya mbao. Kwa nini nimiliki nyumba ambayo nakuja kujua ikija kutokea ajali ya moto inateketea kwa pamoja, sina kitu ambacho nabakisha? Kwa hiyo katika mawazo yangu na akili yangu sijawahi kufikiri.
Kwangu mimi binafsi mtazamo wangu ni kwamba nyumba za mbao zinakuwa kama hamna usalama sana. Hamna usalama kwa sababu kwa mfano mimi katika kupika napenda sana kutumia mkaa. Na kitu ambacho nikitengeneza nyumba ya mbao inaweza kuja kuleta hatari, kwa mfano nyumba kuungua, kwa sababu yawezekana bahati mbaya mkaa ukadondoka, then nyumba ikaungua, kwa ndo hivyo.
Najua una shauku ya kufahamu mchakato wa ujenzi wa nyumba hizo. Huyu hapa Bwana Wilson Kayombo ambaye ni fundi wa nyumba hizo, anaeleza kitaalamu mchakato wa ujenzi wa nyumba hizo.
Mfano kama hizi nyumba za mbao lazima uandae magogo na mbao. Magogo yenyewe inatakiwa yawe yenye viwango ambao kwa gogo moja liwe ingalau lisizidi miaka kuanzia 15 20.
Na hizi mbao pia hizi za pembeni nazo zisizidi miaka hiyo, zipungue miaka 15 20, kwa sababu ukichukua gogo la miaka michache kuanzia 5 au 7, madhara yake ni kwamba inawahi kuchoka, tofauti na magogo ya miaka 15 20, kwa sababu mbao inakuwa ni ngumu, ni imara. Baada ya kupima na kupata magogo ya viwango hivyo vya miaka 15 au 20, ukishakuwa umeenda kule umevuna labda zile mbao na yale magogo na zile mbao, unapembua maganda, unapeleka kwenye kiwanda cha Twiko, wanachemsha, sio kuchovya, kwa sababu kwa siku hizi watu wanaweka treated wapo wengi. Wengine fika tu analiingiza kwenye pipa, anatoa, anasema treated. Treated sio hivyo. Treated ni mbao ichemshwe, dawa ile ingie kwenye mbao ndani. Ndio uimara wa mbao na gogo. Gogo likiingia kwenye kisima kile cha kuchemsha, ukija kulifanyia kazi ni rahisi sana kukata miaka 50, tofauti na ukidumbukiza tu kwenye pipa ambayo haijachemshwa. Unavoandaa material kama hayo, huwa kule kiwandani wanatoa ushauri, kuna dawa special ambayo unapewa, umeona? Ukishamaliza nyumba ile imeisha mbao, umeshapaka clear zako, kuna dawa fulani ambayo unakuja unaipaka ile, inazuia moto usilipuke. Yaani moto ule hata uki nani, ina maana haushiki. Haushiki, tofauti na rangi. Kuna rangi, baadhi ya rangi hizi ukipaka nyumba ukigusisha ile inalipuka, inakuwa kama petroli, lakini kuna vanish ambazo zinasababisha moto usitokee, zipo.
Miongoni mwa faida za ujenzi wa nyumba za mbao kwa mujibu wa mtandao wa renovablesverdes.com ni pamoja na muonekano wake, ujenzi rahisi, uimara, zinatumia muda mfupi kujenga na zinaendana na mabadiliko kufuatana na hali ya hewa. Wizara ya Maliasili na Utalii, Idara ya Misitu na Nyuki ilitoa mwongozo wa uvunaji misitu na uhifadhi mwezi Oktoba mwaka 2015 chini ya sheria ya misitu ya mwaka 2002 kwamba jamii inaweza kulinda, kuhifadhi, kusimamia na kutumia kiendelevu misitu katika ardhi ya kijiji ili kukidhi mahitaji yao ya kimaendeleo ya muda mrefu. Hivyo, maendeleo hayo ni pamoja na ujenzi wa nyumba za mbao. Jamii haipaswi kuwa na shaka juu ya ukataji miti, kwani miti hiyo hukatwa kwa mujibu wa sheria na kiwango cha ukataji kulingana na kiwango cha upandaji. Takwimu kutoka Wakala wa Misitu na Nyuki Tanzania TFS zinaonyesha kuwa kiwango cha uvunaji miti kwa mwaka ni zaidi ya hekta 200 hadi 500 na kiwango cha upandaji ni zaidi ya hekta 200 hadi 500, sawa na miti 600,000 hadi milioni 1.5, kama anavyoeleza mhifadhi mkuu wa shamba la miti Sao Hill Bwana Lucas Sabida.
Kwa upande wangu maoni yangu ni kwamba haina madhara kwa sababu mashamba haya yana utaratibu wa uendeshaji. Upo utaratibu wa upandaji, lakini pia upo utaratibu wa uvunaji. Kwa hatutarajii kwamba siku moja tutakuja tukakosa maeneo ya kuvuna au tukakosa miti ya kuvuna kwa sababu eti miti yote itakuwa imevunwa. Hapana. Nasema hivi kwa sababu ukija kwenye shamba la serikali kwa mfano, kuna utaratibu wa usimamizi wa haya mashamba. Kwa hiyo uvunaji ule unaenda sambamba na upandaji. Kwa hiyo hatuoni kama hilo ni shida sana. Lakini pia hii miti imepandwa kwa ajili ya biashara, na kwa muda mrefu tumekuwa na changamoto ya soko. Kwa hiyo kwetu sisi ni fursa, hatuoni kama ni changamoto sana. Kikubwa labda ni swala tu la kuangalia namna ya kufanya kuregulate, yani kuweka utaratibu hasa kwenye uvunaji wa miti inayotoka kwenye mashamba ya watu binafsi. Kwa upande wa serikali kwetu sisi halina tatizo kwa sababu tuna utaratibu wetu mzuri tu ambao tunaotumia katika uvunaji.
Wawekezaji katika sekta ya ujenzi wa nyumba za mbao wamejiandaa vipi kutoa huduma hiyo kwenye jamii? Hapa Bwana Elisha Edson kutoka kampuni ya Agora Wood Products na Sebastian Ditzold kutoka kampuni ya CPS wanafafanua.
Na lengo yetu ni tutengeneze sehemu kubwa, mji mpya au sehemu ya nyumba nyingi huko Dar es Salaam, labda hapa Iringa, Morogoro, Arusha, sehemu tofauti tofauti. Na hii kazi tunataka kufanya kwa ajili ya kuangalia mazingira na kuprotect mazingira yetu.
Na kutengeneza nyumba ya kisasa na kizuri sana, lakini kwa bei ya bado wana bei nafuu, bado wanaweza kumudu kweli. Tunatumia teknoloji mpya ya mbao ambayo tunafanya huko Zanzibar tayari, lakini tunataka kufanya hapa pia. Na hizi mbao tayari tunanunua hapa kutoka Mafinga, kutoka kampuni inaitwa Sao Hill. Na lakini sasa tunabadilisha tena technology, tunatengeneza kuna technology mpya ya engineered wood products. Serikali ya Tanzania wamefungua kwa ile sekta mpya ya engineered wood products mwaka huu, na lengo yetu ni kutengeneza kiwanda ya hizi engineered wood products inaitwa cross laminated timber, ambayo ni kama wanasema ni concrete of the future.
Kwa maeneo mengi ya Tanzania kwa mfano, bidhaa kama miti ni bidhaa inayopatikana kwa wingi. Sasa unapojenga nyumba lazima uangalie material au bidhaa au zile nani, vitu vile vinavyopatikana kwa urahisi ili kupunguza gharama zako za ujenzi. Sasa kwa mfano mkoa wa Iringa au nyanda za juu kusini kwa ujumla, kuna miti inapatikana kwa wingi na bidhaa zinazotokana na miti zinapatikana kwa wingi. Sasa ina maana tukitumia mbao vizuri au miti vizuri, ina maana gharama zetu za ujenzi.
Baadhi ya wadau wa misitu akiwemo Bwana Salim Shaban kutoka Taasisi ya Uendelezaji Misitu Tanzania anasema ujenzi wa nyumba za mbao utasaidia kuongeza kiwango cha upandaji miti ambayo pia ni muhimu katika kufyonza hewa chafuzi, kitaalamu ijulikanayo kama hewa ya ukaa.
Kwanza kabisa ujenzi wa nyumba za mbao unaweza kuwa umekuja kama fursa kwa wakulima wa miti. Na kimazingira kwa kweli hauna athari yoyote zaidi ya kuwa na faida nyingi. Kwa nini kwanza unakuwa na faida nyingi? Kwanza ujenzi wa nyumba za mbao manake utaongeza uhitaji wa malighafi inayotokana na mti. Ukiongeza uhitaji wa malighafi unaotokana na mti, lakini pia utaongeza kasi ya upandaji, kwa sababu wananchi wataona kwamba kumbe saizi kuna fursa zaidi ya zile ambazo walikuwa wakizipata hapo awali, kwa sababu awali mwananchi alikuwa anapanda mti kwa lengo la kuvuna magogo ya ambayo yanachanwa mbao kwa ajili ya sekta ya ujenzi. Lakini sasa kama sasa tunakwenda mbali zaidi mpaka tunaweza kutengeneza nyumba za mbao kwa asilimia kubwa, manake kwanza kabisa mwananchi au mkulima atashawishika kuweza kupanda miti kwa sababu anajua kabisa kumbe kuna fursa nyingi zaidi kuliko hapo awali. Kwa hiyo ile miti kutoka wakati imepandwa mpaka kabla ya kuvunwa inakuwa inasaidia kunyonya hewa ya ukaa na hivyo kupunguza athari za uchafuzi wa mazingira unaotokana na viwanda.
Naye mkurugenzi wa mamlaka ya uhamasishaji uwekezaji EPZ Bwana James Maziku anasema mamlaka hiyo inatoa kibali kwa mwekezaji baada ya kujiridhisha kuwa anakidhi viwango vya kimataifa sambamba na kibali kutoka NEMC.
Moja kati ya masharti yetu ya leseni ni kwamba hatuwezi kumpa sisi kibali mwekezaji akafanya uzalishaji kabla ya yeye kuwa amefanyiwa tathmini ya mazingira na mtu wa NEMC. Kwa hiyo udhibiti wetu unaanza kwanza, yeye aanzie NEMC. NEMC wakimpa baraka ya tathmini ya cheti cha mazingira, ndio sisi pale tunaweza tukachukua na mamlaka sasa ya kumpa leseni yetu ya uwekezaji. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa karibu kabisa, na labda nikuhakikishie tu ni kwamba ni moja kati ya nyaraka muhimu ambayo sisi tunahitaji kutoka kwa mwekezaji kabla tujampa leseni yetu, ni kwamba lazima awe amefanyiwa tathmini ya mazingira na kupewa ile certificate ambayo inaitwa Environmental Impact Assessment, cheti cha tathmini ya mazingira.
Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Damas Ndumbaro anatoa kauli ya serikali juu ya ujio wa nyumba hizo na utunzaji wa mazingira, huku akionyesha shauku teknolojia hiyo ingeanza mapema kutokana na faida zake kwenye mazingira.
Inapokuja neema kama hiyo, teknolojia ya kujenga nyumba za mbao, hiyo ni habari njema sana kwa wakulima wa miti, kwa sababu sasa hata thamani ya zile mbao zao, hiyo miti yao inaongezeka, kwa sababu demand itaongezeka. Cha msingi sisi kama serikali tunataka tujiridhishe kwenye viwango na ubora wa mbao zitakazotumika kwenye kujengea miti hiyo. Lakini jambo hilo ni zuri na ni jambo la heri sana, tena lingekuja jana kuliko leo. Wakulima wa miti Mafinga, thamani ya miti yao itaongezeka. Hata saa hizi kuanza kubishana na Wachina hapa kwamba bei ni ndogo, unaambia Mchina subiri, huyo jamaa atanunua kwenda kujengea nyumba kule, bei inakuwa kubwa. Kwa ni jambo la heri sana kwa wakulima wetu, ni habari ambayo wangependa kuisikia.
Mtazamaji, elimu kuhusu uhifadhi endelevu wa misitu ni moja ya ajenda muhimu katika harakati za Umoja wa Mataifa za kutekeleza maendeleo endelevu SDGs ifikapo mwaka 2030. Nchi mbalimbali duniani, Tanzania ikiwemo, zinahimizwa kuzingatia utunzaji wa misitu ili kutunza mazingira. Karibu Iringa Woodland, misitu inalipa. Makala hii imeandaliwa na kusimuliwa na mimi Susan Moshi.